صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم عليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا. اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر الحاضرين، tuendelea na darsa zetu, darsa ya tafsir al-Quran kila baada al-maghrib Masjid an-Nur kila siku ya Ijumaa. Baada ya kuwa tumepata utla ndogo ama tulikuwa tumepata kupumzika kidogo, lakini hatukupumzika, tulisimamisha darasa zetu kwa sababu ya kuungana na wenzetu ambao kwamba waliweka muhadhara Masjid Konzi kutoka tarehe 1 au kabla tarehe 1 kwa siku 10 au 11 au 12 za Muharram, kila siku kukawa kuna muhadhara kwa sababu ya kuungana na wenzetu. Na haya ndio mambo ya kuungana na watu, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala Naam, haya ndio mambo ya kuungana nayo, mambo ya kushajiishana, mambo ya kupelekana mbele, mambo ya kuheshimiana, mambo ya kujengana, ndio mambo ambayo kwamba twafaa tujipambe nayo sote wanadamu. Si kwamba ni ushindani twafanya, la, lengo letu ni moja, in nuridu illa lislaha mastata'na. Kila mmoja ataka kusuluhisha umma. Kwa hivyo kila mmoja na juhudi zake, na kila tukiona watu wana juhudi kama hizi, wazee wetu na walimu zetu wametufundisha kwamba tuwe ni wenye kuwaunga, na alhamdulillah yamefanyika hayo kwa ruhusa zao wenyewe. Mwenye darsa Alhabib Said Saleh Bahsan, baada ya kushauriwa na yeye na kuamrishwa na yeye kwamba tuisimamishe darsa ili tupate kuwaunga wenzetu wa Masjid Konzi. Alhamdulillah, tuko katika mwaka mpya, mwaka 1445.
Mwaka wa mabadiliko tutaraji insha Allah taala, na mabadiliko kwanza yaanze kwetu sisi wenyewe. Kila mmoja ajiangalie alikuwa wapi na yuaenda wapi. Kila umri ukipita au kila masiku yakipita, sisi pengine kwa ubinadamu wetu tutaona kwamba twaongeza miaka au twaongeza siku, lakini hakikatul amri ni kwamba umri wetu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameukadiria umepungua. Ikiwa sisi tutaandikiwa mathalan una miaka 30, umekadiriwa kwamba wewe utakufa miaka 35 na umeingia mwaka wako wa 31, yamaanisha umebakisha miaka 4, na ukiingia 32 ni miaka 3 na namna hiyo. Basi kila masiku yakizidi ni lazima mwanadamu ajiulize swala kama namna ya Qur'ani ilivyotuuliza swala, ilivyotuambia Qur'ani, fa aina tadhhabun, mwenda wapi nyinyi? Mufasirina watuambia katika kuichambua hii aya kwamba swala hili halijibiki la fa aina tadhhabun, mwenda wapi, halijibiki mpaka mwanzo ujiulize maswali mawili kabla, yani mwatoka wapi, sasa hivi muko wapi, kisha ndo muweze kulijibu swali mwenda wapi. Ni maswali matatu, lakini limefungwa katika swali moja kwamba mwenda wapi. Na balil insanu ala nafsihi basir, kila mmoja ajijua namna yake, kila mmoja aijua ama ajua alaka yake, connection yake baina yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anayo malengo katika maisha, na malengo katika nyumba yake, na malengo kwa watoto wake, na malengo katika kazi yake, na kila kitu. Lazima mwanadamu ataharaka, kila mmoja lazima awe na fikra za kutaharaka ili apate kujijengea siku za usoni ziwe nzuri, bali na kubwa zaidi ni kwamba akhira yetu insha Allah taala iwe nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe minal faizina insha Allah taala siku hiyo. Aya tulokoma nayo ni aya ya 5. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Kutoka mwanzo wa Suratu Nisa tumepata habari nyingi kuhusu wanawake, tumepata habari nyingi kuhusu aitam, tumepata habari nyingi kuhusu ndoa, mambo ya nikah, mambo ya mahari, mambo ya kuoa wake wengi, na yote haya yalikuwa yatupelekea kuangalia namna gani tutaweza kuamiliana na hivi vitu vyote vitatu, namna gani tumtukulie mwanamke katika Uislamu, bali katika maisha yetu na daraja yake ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemweka, namna gani tuingie katika ndoa zetu na tabia gani tuwe nazo, namna gani ama haki gani anayo mwanamke katika ile ndoa, tukizungumzia mahari na masharti na mambo ambayo kwamba yapelekea mpaka mtu aweze kuongeza mke wa pili na watatu na wanne, na vitu gani avaa afanye ili afaulu katika ndoa zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi ni habari za mayatima. Mayatima wamezungumzwa kwa urefu hapa kwa tafsili na ndugu yetu Walakh Muhammad Abubakar Alwaili, ambao kwamba kwa muda mrefu tumekuwa naye, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa afya na kumkundulia katika mambo yake, tuzidi kustafid na yeye inshallah taala. Na nyuma tuliangalia aya ya pili, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia wa atul yatama amwala, wapatieni mayatima mali zao. Na hapa kote ukitoka aya ya pili mpaka ukifika aya ya 6 aya ya 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha rahma yake kwa mayatima, kwamba mayatima ni watu ambao kwamba pengine wamekosa wa kuangalia, tukimaanisha kwamba pengine amefiliwa na mzee wake, babake, huyo ndo yatima kwa definition fupi. Lakini kukosa kwake mtu isiwe ndiyo itakuwa sababu ya yule yatima kuteseka katika hii dunia, au kudharauliwa katika hii dunia, Au kwamba asiwe tena na mwelekeo katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akatuwekea mikakati na mipango ya namna gani tuweze kuwaangalia hawa mayatima, na lau tukitofanya basi mambo yake na adhabu yake itakuwa kinamna gani. Nyuma alituambia kwamba waatul yatama amwalahum, wapatieni mali yao, wapatieni ambavyo kwamba wastahiki kupatiwa mayatima katika haki zao, katika urathi na mengine na mengine ya kuangaliwa na Waislamu na mengine. Lakini mbele akaja akayafafanua zaidi katika hii aya ambayo kwamba tuiangalia sasa hivi, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wala musiwapatie, wala tu'tu sufaha, wala musiwapatie wale ambao kwamba hawana akili. Na tutakuja kuifafanua maana ya hawana akili yamaanisha nini hapa katika tafsiri hii. Amwalakum, mali yenu, allati, ambayo kwamba ja'ala Allahu lakum, amejalia juu yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyama, ndio wenye kuyakimu au wenye kuyasimamia, au kwamba ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha nayo. Na hapa neno sufaha kama tulivyotangulia kuisema kwamba ni mtu asokuwa na akili, lakini tunamaanisha hapa, hatumaanishi kwamba mtu ni mwandazimu, bali ni mmoja katika watu ambao kwamba wasokuwa na akili. Lakini haikufunga hapa peke yake kwamba safihi ni mtu ambaye kwamba hana akili, la, ama ni mwandazimu, lakini ni mtu ambaye kwamba hawezi kuitumia akili yake katika kusarifu mambo yake. Na hawa ukiwaangalia wako wengi sana, ni mufasirina, kila ukivisoma vitabu vya tafsiri ukipitia maneno yao utaona kila mmoja amekuja na hujja yake kwamba ni yupi huyu safihi ambao kwamba amekusudiwa katika hii aya. Kuna wanaotuambia ni watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo ni mtoto, akili yake bado ni ya kitoto, hawezi kujisarifu mwenyewe, hawezi kujiangaliwa mpaka aangaliwe. Kuna wanaotuambia kwamba ni mwanamke, kwamba mambo yake yote imma akiwa ni mtoto atakuwa kwa wazee wake, imma akiwa ashabaleghe atakuwa bado kwa wazee wake, akishaolewa atakuwa yaingia kwa mume wake. Kwa hivyo mambo yake bado yaangaliwa na watu. Hatusemi kwamba wanawake ni wapungufu wa akili, na hizi ni mambo ambayo kwamba lazima yabadilike katika mujtama. Wako watu ambao kwamba wanazo dharau kama hizi za kusema kwamba mwanamke ni mtu ambao kwamba ni mpungufu wa akili. La, hasha wakala. Wala hatutaki kuingia sana katika mada hiyo, nafikiri alielezwa kwa zaidi wakati tulipoizungumzia darsa ya kwanza au aya ya kwanza. Kuna wanaotuambia kwamba ni wendazimu kama tulivyosema, kuna wanaotuambia ni mayatima, na wengi wako. Kila tukifafanua hii ni aya, tukiendelea mbele tutaona kwamba sufaha ni kina nani. Bal Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ndo alokuja akaifafanua kwa uzuri maana ya sufaha, akasema as-sufahau huna kullu man yastahiqqu al-hujra. Sufaha hapa katika hii aya alokusudiwa ni kila mmoja ambayo kwamba yastahiki kwamba aangaliwe au mali yake yaweze kuzuiliwa. Kuzuiliwa kwamba hatumpokonyi kwa dhulma, wala hatumpokonyi kwamba tuna nguvu zaidi kumshinda yeye, lakini kutukua mali yake, kumwangalia yeye na kuiangalia yale mali. Watu wote ambao kwamba wataingia katika hili fungu, basi huyo ni safihi, hao ni katika sufaha. Tushike moja moja sisi katika kuwaangalia hao masufaha, na tuanze na yule wa kwanza kabisa ambao kwamba ukizisoma hizi haya haina ikhtilafu kwamba sufaha ni yatima. Hapa alikusudiwa katika hii aya ni yatima, kulinganisha hizi aya. Bali ukisoma aya inayofuatia Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah. Basi utaona kwamba hapa sufaha wa kwanza tumkusudie na tumwangalie ni huyu yatima. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba yatima daraja yake katika Uislamu imewekwa wazi.
Na rahma yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha huruma kubwa sana kwa mayatima, kwamba hatukumuondoa sisi mzazi wako au wazee wako ukawatwa tu wewe kwamba sasa huna mpangilio wa maisha. La, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mipango yake, akawaambia jamaa, waangalieni hao, muwapatie mali yao, lakini nao msiwapatie mali yao ikiwa wao hawana akili ya kutukua mali yao, wala msiwatezelee mali yao, kama ilivyokuja katika Suratul Isra, wala taakulu wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, wala msikurubie mali ya yatima mkawa mtayatukua muyafuje muyatezelee, isipokuwa kwa lile ambayo kwamba litakuwa ndilo la sawa ama ndilo la jema. Utaona hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tena mambo, amri zilokuja wazi wazi kwamba musitezee wala msikule wala msitupe mali ya mayatima, bali waangalieni hawa mayatima na muangalie kwa uzuri. Ndio utaona haya mambo yako wazi kwa mayatima. Na mayatima waliokusudiwa hapa sufaha ni wale ambao kwamba watakuwa ni wadogo, na tutakuja kueleza sasa haya mali yao yafanyiwe nini. Mayatima kama hawa ni mtoto mdogo ambao kwamba hawezi kuangalia, hawezi kujiangalia. Sasa kama sisi tusiwapatie mali yao kwa sababu wao ni sufaha, mayatima hawa, tufanye nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia warzuquhum fiha waksuhum, muwalishe kutokamana na hayo mali yao, waksuhum, na muwavishe. Kwa hivyo sisi jukumu letu au jukumu la yule ambaye kwamba amewatia wasia mathalan, au jukumu la yule ambaye kwamba itakuwa ni walii wa wale mayatima, mwenye kuangalia wale mayatima, ni kwamba yale mali yao aliowatia kwamba haya ni mali haya mayatima wako ambao kwamba waangalia, uwavishe na uwalishe kutokamana na haya mali yao. Lakini tutaamal neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia warzuquhum fiha. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia warzuquhum minha? Aya imekuja warzuquhum fiha, haikuja warzuquhum minha. Lau ingekuwa warzuquhum minha, basi hawa mayatima ingekuwa kwamba mathalan wamewatiwa milioni 1 au ni 100,000 au ni 500,000, basi warzuquhum minha, walisheni hawa mayatima kutokamana na hizi 500,000 ambao kwamba mmepata ni zao. Tukuani mwalishe mwalishe, taban kama hazizai mali zile, na wewe yatima kwa economy yetu ya sasa hivi 500,000 pengine itakuwa si lolote si chochote, pengine mwaka tu au ukipata zaidi miaka 2 itakuwa huna chochote kilichobakia. Mayatima wale umewakusudia nini mbeleni? Wakiwa wakubwa watakuwa na akiba gani umewawekea watu kama wale? Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ijazi katika Qur'an. Angalia lugha ya Qur'an ilivyokuwa mzito na yataka ufahamu mkubwa. Sio yote anaweza, kama tunavyoeleza siku zote, sio yote anaweza inuka tu akaanza kufasiri Qur'an. Wala sisi hatuifasiri Qur'an. Siku zote tunasema kwamba sisi twafasiri ama twaeleza maneno ya wale walioweza kuifasiri Qur'an. Hatuna akili hizo sisi za kufanya kazi kama hizo. Warzuquhum minha, maana yake warzuquhum minha ni kwamba yale mali ya mayatima mkishayapata yafanyieni kazi, yaangalieni kwa uzuri, muyatie kama ni biashara, muyatie kama ni mtu, umpatie mtu ambao kwamba aweza kuyakuza mali yale. Kisha kutokamana na kile ambacho kwamba kitapatikana baada ya kuyafanyia biashara na kuyafanyia na kuyakuza, ndiyo muwalishe nayo, ndiyo muwavishe nayo, ndiyo muwasomeshe nayo, ndiyo muwafanyie kila kitu mali yao, ili mpaka wakija kufika wamebalighi, kama aya inavyotuambia wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha, wakishafika hayo wakati ambao kwamba wanao waweza kuoa au kuolewa, wawe na wao wana akiba zao. Tuweza kuwatia tukawaambia, haya jamaa, haya ni mali yenu, endeleeni sasa na maisha yenu, sarifu wenyewe kama mnavyoweza kusarifu. Wabtalu liyatama Hatta idha balaghu nikah. Kwa hivyo haya ndio maelezo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutueleza nayo. Na masharti si kwamba yoyote akishakuwa ni baligh, kama aya inatuambia kwamba akishakuwa ni baligh hapa waweza kumwatia mali yake. La, masharti imekuja ukiisoma aya vizuri, wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda. Kwa hivyo kuna sharti mbili hapa. Kwanza, idha balaghu nikah, wakishafika kwamba ni umri wa kuoa, ni umri wa kuolewa. Bali maulama wameenda ndani zaidi kueleza kwamba kwa mwanamume aweza kupewa mali yake akishakuwa yeye tayari ni baligh, akishapata kuota. Sasa mwanamume huchukuliwa kama ni balighun aqil baada ya shapata ile ndoto yake ile ambayo kwamba wengi wetu ama sote pengine tumeiota ndoto hiyo, ile ndoto ambayo kwamba ndio yenye kubadilisha maisha ya kila kitu. Akishapata ile ndoto, au kwa wengine kwa sababu yoyote ile itakuwa si mwenye kupata ile ndoto, maulama wakaweka kima cha miaka 15 kwa mwanamume, ikiwa hakupata ndoto achukuliwa kwamba yule ni balighun aqil. Lakini kwa ubinadamu wetu na namna tulivyoumbwa ni baina miaka 12 na 13 mtoto huwa wa kiume ashaota, ashapata. Na mwanamke ataangaliwa akishapata ada yake, na bado atakaa pale kwa himaya ya wenye kumwangalia mpaka atakapokuwa tayari kuolewa. Hii ndio sharti ya kwanza, idha balaghu an-nikah. Sharti ya pili, fa in anastum minhum rushda, mutakapoona. Tena hapa maulama wamekuja wakatuambia anastum ay basartum wa raaitum, mumeangalia na mukaona, minhum rushda, kwamba uwekevu wao wale watoto, je, waweza kutahamali yale mambo? Kuna tofauti ya kuangalia na kuona. Waweza kukiangalia kitu lakini usikione. Takaye kiangalia kitu, maana kuna mtu aweza kumtuma tu mathalan hata mtoto wako nyumbani ukamwambia nenda chumbani utaona simu yangu niletee. Akaenda chumbani akaiangalia simu asiione, arudi akamwambia baba sikuona simu. Wewe ukainuka ukaenda ukaiangalia ukaitunda ile simu ukaipatia. Kwa hivyo hii tashdidi ambayo imekwenda hapa, ama neno anastum lililotumika kwamba maulama watuambia ni basartum wa raaitum, mumeangalia na mukaona, bali neno lilotumika kabla yake ni wabtalul yatama, na muwapatie mitihani na muangalie. Kuwapatia mtihani ni kwamba wapeni vifaa vinavyoweza kuwakuza wale mayatima, ili mpaka wakija sasa washafika miaka ya kubalighi na miaka ya kuoa na miaka kwamba wao waweza kusarif, wawe tayari wanavyo vifaa vya kuweza kujiendeleza maisha yao. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah. Kwa hivyo huku tumeambiwa wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, kisha tukaambiwa wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Kwa hivyo sufaha hapa ni mayatima ambao kwamba hawajabalighi, bado ni wadogo, bado wako katika kusoma, bado wako katika kukua. Msiwapatie mali yao wakiwa katika hali zile, bali wakuzeni na muangalie, muwapatie kama ni akhlaqi, muwafundishe katika malezi bora, muwapatie tabia mzuri, muwapatie mafundisho mazuri. Ikiwa wewe umemfungulia mtu biashara mathalan, senti zake zile umefungua garage, basi waweza kumchukua na yule yatima ukamkuza katika ile kazi, imma ni manager wa gereji, imma ukamfanya ni fundi wa gereji, imma ukamfanya ala sabili almithala, kwamba ukamkuza ili mpaka na yeye akishakuwa kuja kuwa ni mtu, waweza kumwambia haya bana, hii ni yote unayoona hapa ni mali yenu au ni mali yako, umeyakuza na mwenyewe, sasa endeleza ufanye biashara yako na ujiangalie, umuozeshe hapo na yeye ajiangalie, aendelee. Kwa hivyo tutapata kufahamu kwamba ikiwa mtoto amebalighi lakini hakupata uwekevu, hakuweza kuwa na akili ya kuweza kusarif mambo yake, Basi zile mali zake bado zitakuwa ni wenye kuzuiliwa, kwa sababu tuna hakika kwamba amebalighi sawa sawa, lakini hana mali ya kusarifu mambo yake, atatukua haya mali ende akayatezee. Imma kama ni mtoto matata wa drugs hizi, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu na ndugu zetu. Itakuwa pesa zote sasa ni kwenda kununuliwa drugs na kununulia na wenzake drugs. Ikiwa ni mtu pengine wa kucheza kamari, senti zote zitatoka kwenye kamari. Ashabalighi, lakini hana uwekevu, hana akili ya kuweza kusarifu mambo yake, huzuiliwa pesa zake bado akaendelea. Kwa hivyo ukaona kwamba hapa maana ya sufaha haingii kwamba yule yatima ni mtoto peke yake, la, hata yatima akiwa mkubwa, lakini kwa masharti kwamba ikiwa yatima yule ni mkubwa, ashabalighi na ana uwekevu, mwatie mali yake. Amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadfa'u ilayhim amwalahum. Lakini ikiwa amebalighi lakini hana uwekevu, hana akili ya kuweza kusarifu mambo yake, mzuie vile vile, umwangalie, upate kuangalia. Iza kuwa mtu hana akili zake sawa sawa, na twayaona haya yako majumbani, mtu matata matata, tukaenda tukatukua tukamuoza mathalan, akaoa akazaa na watoto. Sisi tukizuia yale mali huwa tumewasaidia mpaka wale watoto wake ambao kwamba watazalika katika ile ndoa, tuwasarifu mambo yao na kufanya hivi na kufanya hivi. Hii huu ndio Uislamu. Walakin Abu Hanifa katika madhhabi yake na yeye mwenyewe atuambia kwamba tutazuia mali yale ya mtu mzima, tumuite ni mtu mzima sasa, tumuite ni mtu mkubwa, kwamba ashabalighi, ana miaka yake iendelea sasa, tumuite ni mtu ambaye kwamba ni mtu mzima. Tutazuia mali yake, lakini mpaka akifika miaka 25. Kwa nini Abu Hanifa atuambia hivi? Asema kwamba mtoto wa kiume akishakubalighi akiwa na miaka 12, ambao kwamba ndio miaka ambao kwamba maulama wengi wasema kwamba ndio miaka ya bulugh. Ikiwa ashabalighi katika miaka 12, basi aweza kuoa na akazaa na akapata mtoto akiwa na miaka 12. Na akifika miaka 25, yamaanisha yule mtoto alompata akiwa na miaka 12, na yeye pia ashafika miaka ya bulugh na aweza kuoa na akapata na mtoto. Kumaanisha yule mtu wetu ambao kwamba tumechukua mali yake na amfika miaka 25 sasa, katika miaka 25 aweza kuitwa ni babu. Sasa Imam Abu Hanifa asema madamu kwa hizi hesabu za miaka kwamba huyu mtu akifika miaka 25 tuweza kumuita ni babu, basi sasa sisi hatuwezi tena kuzizuilia pesa zake, tutampatia tena. Basi aweza kuangalia, hawezi kujiangalia, hiyo ni shauri yake. Lakini maulama wengi wamekuja wakaivunda hoja kama hili kwamba la, maadamu hawezi kuangalia kwa sababu ya zile mbili ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezieleza za irshad na za bulugh, kwamba ikiwa hawezi kuangalia mali yake basi na yeye hatutoweza kumpatia mali yake ayaangalie. Hunu ama haya kwa ufupi, hatutaki kuingia sana katika kueleza mayatima, yameelezeka toka darasa za nyuma mpaka sasa kwamba kuangalia mayatima. Almuhim ni kwamba haki za mayatima ni haki ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka wazi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko macho kuziangalia. Angalia aya hii tunayosoma, aya ya 6, Mwenyezi Mungu atuambia wakafa billahi hasiba, tosheka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuzifanyia hesabu hizi pesa. Wewe uzitukue uzifanye utakavyo, wadhulumu mayatima wakiwa hapa, usiwasarifie mayatima senti zao kisawasawa, basi itakuwa wapotezea maisha na kuwadhulumu na kuwafanya kazi nyingine. Bali pia kuna tanbihi ndogo hapa kwamba kuna watu ambao kwamba pengine wamehusiwa mayatima, mathalan ni mwenye kutekeleza wasia. Kuna mtu amekufa na wewe watekeleza wasia na mko hapo kama wazee, wa kuchelea kwamba mimi naogopa sijakawadhulumu hawa watoto, ngoja tuwaganyie kila mtu apate chake, tumpatie ili sisi tutoke kwenye dhima. Sijui kama nafahamika.
Yani mathalan kuna mtu aweza kuingiwa na uoga akisikia habari za mayatima, kwamba akaingiwa na uoga kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mwenye kula mali ya yatima, mwenye kula mali ya mayatima kwa dhulma, kwa kuwanyang'anya bila kufanya hesabu, bila kutaka, bila si kwa sababu yoyote, wewe wala tu mali ya mayatima. Kuna sababu zake, waweza kula katika mali ya yatima ukiendelea katika aya za mbele, lakini kuna sababu zake na masharti yake. Basi wewe ukayafanya dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni moto, wewe wala moto katika tumbo lako. Wasayaslawna sa'ira, na huko pia ni moto. Sasa kwa sababu ya kuchelea mambo kama haya, kwa sababu ya kuogopa kwamba kuna na moto tusipofanya tahadhari na mali ya mayatima, wata tuwafanyie hesabu mali yao tuwapatie yamalizike. Pia yataka kuna tanbihi, pengine kule kufanya kwako haraka kuwapatia itapelekea mpaka ile mali yao yaweze kupotea. Itakuwa silo lengo la Mola Subhanahu wa Ta'ala la kutuambia wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyam. Wewe kama mtu wa kutekeleza wasia, wewe kama kafili wa yule yatima, umepata mali yao, wasarifie kisawasawa kama inavyotakikana, kwa kuwaangalia na kuwatengenezea mambo yao na kila kitu chao. Na mali wakiwa wana mali mingi, Mwenyezi Mungu alhamdulillah, pengine baba yao alikuwa na nafasi, amewata mali ya kutosha, na wewe waangalie mayatima kwa vizuri. Kama ni mdogo, hata kwa kumletea mtu wa kumlipa amnyonyeshe, mlete mtu amlipe, umlipe amnyonyeshe, waveshe vizuri kisawasawa, na walishe chakula kizuri, na uwape mafundisho ama ilmu, education mzuri, kila kitu chao wafanyie kulingana na mali yao. Ikiwa mali yao si mingi, basi kwa kadri ya mali yao waangalie, basi tawalisha na kuwavisha kwa kadri ya mali yao. Isi wao wana mapesa kidogo ukazitezea, na wakawa na pesa nyingi pia ukazitezea, itakuwa si sawa. Kila kitu kifanywe kwa mizani, kila kitu kifanywe kwa mipango. Na ikiwa hawana, basi Waislamu wasimame, bali mkubwa na haya, lakini japokuwa hayako tena, zitoke pesa kutoka Baitul Mali waangaliwe mayatima. Na ikiwa hakuna Baitul Mali kama wakati wetu hunu, Waislamu wainuke, hasa wale ambao kwamba wako karibu na wale mayatima, na aliyoko karibu zaidi ni mama. Pengine kama mzee amefariki, aliyoko karibu zaidi ni mama. Waangaliwe wale watoto. Hali ya mayatima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezibandika katika shingo za Waislamu na kuzibandika katika shingo za wale ambao kwamba ni wenye kutekeleza wasia. Kwa hivyo yote haya yazingatiwe. Kubwa zaidi ni kwamba waangaliwe mali yao, warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Tukiingia katika safihi wengine ama sufaha wengine, maulama wametuambia hapa pia kuingia wanawake na watoto, au wake zetu na watoto wetu pia waingie katika fungu la sufaha, kwamba watoto wako, hakuna mtu asona shaka hapa kwamba mtu kuangalia wake zake au mke wake na watoto wake ni wajibu kwake, na kwa sababu ni wajibu kwake, ni lazima tuwatunge na tuwaangalie watoto wetu. Kuangalia watoto wetu, ikiwa watakuja kuwa wazuri, basi itakuwa wazuri kwetu sisi kama wazazi fi dunya wal akhirah. Ikiwa sisi watoto wetu watakuwa wazuri duniani, tutapata watoto ambao kwamba watakuwa ni baru biwalidaini, watakuwa ni watoto wenye kuwasikiza wazee wao na kuwatumikia wazee wao na kuwatendea wema wazee wao. Bali hata ukifa watoto wale watakuwa ni wenye kukuombea Mungu, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anavyotuambia alayhi salatu wasalam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hivyo kumwangalia yule mtoto wako ni bora kwako wewe duniani na ni uzuri kwako wewe kama mzazi duniani na kesho akhera.
Ukifa wewe mtoto wako atakuwa huko ndo mwenye kukuombea Mungu na kukuangalia mambo yako na kukuendelezea sadaka zako na kuendeleza yale mambo yote ambayo kwamba wewe ulimfundisha ukiwa duniani. Yote haya kwa sababu ya mtoto mzuri, na yote haya yarudi pale pale kwa kuwaangalia watoto. Wajibu wetu sisi kama wazazi, tuwaangalie kwa mavazi kisawasawa, tuwaangalie kwa malazi kisawasawa, tuwaangalie kwa ilmu zao, tuwafundishe kisawasawa. Isiwe sisi kama tunavyoghafilika siku hizi, madarasa tumeziweka kando, na kama hatukuziweka kando twazidharau, na walimu wa madarasa tukawadharau, tukaona ilmu ya skuli ni bora zaidi kushinda ilmu ambayo kwamba itamtengeza mtoto tabia na nyingine na nyingine. Angalia mtoto akikosa ruh, bali si mtoto, mwanadamu yoyote akimkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake, basi utaona yale mambo amefanya inshallah awe na madigrii na madigrii na ma PhD. Wangapi tuangalieni wale ambao kwamba wamepata bahati za kwenda bara na wapi na wapi. Ikifika siku kama hizi za Ijumaa na Jumamosi, watu walio na ma PhD na ma masters na kila kitu, watu wale watatoka leo waende wakalewe, mtu alewe mpaka ajikojolee, pengine aanguke katika mtaro labda wa matope, maji taka, arudi nyumbani pengine ampige mke wake na watoto wake, na yote haya pengine apeleke gari apate accident. Utashangaa sasa ile ilmu yote aliyoitukua mpaka akafikia kwenye PhD na masters na kila kitu, imemfalia kitu gani? Lakini yote ni kukosa ruh. Ruh ambayo kwamba yamweka hai, ruh ambayo kwamba imejaa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Janaza. Sallu ala Muhammad. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ighfir laha warhamha. Laha. Ndio yale maisha tulikuwa tukiyazungumzia kwamba mwanadamu hujui wewe baada hapa ni sekunde utakayoishi na miaka umbakisha siku ngapi au masiku mangapi au dakika ngapi za kuondoka ulimwenguni. Watu wazaliwa na wengine waondoka. Mwenyezi Mungu amrahamu, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika amali zetu, na kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitutukue isipokuwa kwa radhi na sisi inshallah ta'ala. Maneno yetu ya mwisho yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Inshallah darsa yetu itaendelea mpaka saa 2 kasorobo. Baada ya hapo itakuwa ni adhan, kisha sisi tulikuwa tuomba udhuru na tuomba udhuru pia kwa wenye janaza kabisa. Tulikuwa tuna uwalishi, tumealikwa msikiti mwingine wa harusi. Kwa hivyo inshallah taala tutakuwa wenye kutoka, na ndugu yetu Muhammad Abubakar Alwaili atatukua, ataendelea baada ya hapo. Walakini ikiwa kuna mipangilio yote ya harusi ya mazishi, kuna mazungumzo hasa yatakuzungumzwa au kuna kisomo hasa kusomwa, mezoleka katika misikiti yetu na katika mazishi yetu, tuwasomee maiti zetu suratu Yasin, na ndio mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Basi wenye janaza Wasiliana na kuonana na ndugu yetu Ustadh Muhammad Abubakar Alwail kwa mipango yoyote yale ambayo kwamba yatakuwa yakifanyika insha Allah taala. Tuko katika aya ya 6, tueleza sufaha ni kina nani ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusiwapatie mali zetu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubandikizia sisi, tuwe sisi ndio wenye kuangalia na kuyasimamia, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutuhesabu kwa mali hayo namna gani yaweza kutumika. Tukazungumza kwamba sufaha kwa msururu wa hizi aya ambazo kwamba tumezisoma ni mayatima, walakini maulama na mufassirina wengine wakaendelea mbele kusema bali hata mtoto yoyote si lazima awe ni yatima, watoto bado waingia katika fungu la sufaha kwa sababu ni watu wasokuwa na akili. Kama ile tafsiri ya kwanza tuliifasiri aya tukasema, wala tu'tu sufaha amwalakum, wala musawapatie wale wasokuwa na akili mali yenu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini jilindeni, jikingeni ama zikingeni nafsi zenu na nafsi za watoto wenu na jamaa zenu kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwakinge kinamna gani? Kwa kuangalia na kuwapatia malezi mazuri, hasa katika haya miaka baada ya kubalighi watoto, baada ya miaka 12 ndo miaka ya kwanza ya ubarobaro. Miaka ya ubarobaro ni baina miaka 12 au baada ya kubalighi mtoto. Wengine wakatuambia mpaka 40 au 45, wote hawa waingia katika miaka ya ubarobaro. Katika miaka ambayo kwamba yataka sana watungwe watoto na waangalie, ni miaka haya ya kwanza. Na haya yaonekana kwa ndugu zetu na watoto wetu tunaowalea, namna gani tabia zao huwa ziko. Akishafika miaka 12, 13, 14, 15, aona sasa yeye ndio mwenye nyumba, aona yeye sasa ndio aweza kusarifu chochote, aona yeye aweza kufanya decision yoyote, maamuzi yoyote bila kumsikiza babake, bila kumsikiza mamake, bali hao wazee wake na ndugu zake wengine wamsikize yeye, kwa sababu yeye sasa ashakuwa ni mwanamume. Akiwatwa mtoto kama huyu akiwa katika miaka hii, awatwe tu bila kutungwa na kuangaliwa na kuwekezwa katika njia ya sawa, basi ndo pale akifika miaka ya baadaye huja akasumbua, imma akatae kusoma asiweze kusoma, au imma awe sasa ni mwenye kuingia katika mitaa, na katika mitaa yetu hii na mazingira yetu ni madawa ya kulevya, ni wizi, ni panga, yote ni haya kwa sababu ya watoto wetu kushindwa kuwakuza katika yale miaka ya kwanza. Wakikulia tu, wakishakuwa kwamba sasa wao ni mabarobaro, tukawa ni wenye kuwatia huru, na maal asafu wasikie wazazi wakwambia, bana, huyu mtoto amenishinda mimi, ndio miaka yake haya. Sikisikia mtoto amenishinda huyu, sasa siwezi tena kumwangalia wala kufanya chochote, kwa katika haya miaka ya kwanza kwanza na miaka mingi. Kwa haraka haraka tumebakisha dakika 5. Wengine ambao kwamba ni katika sufaha ni wanawake, ambao kwamba tuzungumzini mayatima wala chochote, lakini wanawake tu, kwamba mwanamke akiwa ni mdogo basi huwa katika himaya ya wazee wake, na akishakubalighi bado yarudi kwa wazee wake, ki mambo yake yote ndio wali wake. Na baada ya kubalighi mpaka kisha sasa kuolewa, ndio itatoka sasa himaya yake itoke kwa wazee wake iingie kwa mume wake. Na ikiwa atawatwa mwanamke yule kabla hajaingiliwa, basi itarudi kwa mzee wake, atarudi nyumbani kwao kwa sababu bado ni bikra. Na ikiwa baada ashaingiliwa, basi yeye sasa maulama tuambia twaweza kumpatia mali yake. Lakini tuarudi tena kule kule kwamba sharti ya mtu kupatiwa mali yake ni kwamba awe kwamba aonekana kwamba ashabalighi na aweza kusarifu mambo yake.
Aweza kujisarifu akajiangalia kitu chochote, lakini hata akiolewa hawezi kutumia tu mali yake hivi hivi bila chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yajuzu limra'atin malaka zawjaha ismataha qada'u fi maliha illa fi thuluthiha. Mwanamke ambaye kwamba yuko katika ndoa, ameolewa na mambo yake chini ya mume wake, hawezi kusarrifu mali yake isipokuwa thuluth peke yake. Mengine yote ni lazima arudi kwa mume wake, tukue ruhusa, afanye, apange na mume wake, ndo mambo yayo. Na isiwe ni sababu ya kuwakataza wanawake wetu kutofanya kazi na kuwazuia katika kujiendeleza kimaisha. Ni mambo ambayo kwamba yako taban, ni mambo ambayo kwamba ya kuzingatiwa kwa hakika, kwa sababu wengine wakwambia bana, ukimwata huru huyu huja akatupanda kichwa, kisha mwanamke akaja akaona kwamba yeye apokea zaidi ya wewe, ikawa ni maneno ndani ya nyumba, ikawa ni hili na hili. Lakini juu ya yote haya, mali yake ni mali yake, na umsarifie na umsaidie na umkuze katika kuangalia. Asa insha Allah taala, wewe hujui utaondoka lini, pengine yeye ndo atakuwa mwenye kuangalia watoto wako baada yako, wewe umeondoka katika dunia. Ala kulli hal, haya ndio mambo kwamba machache tuliweza kukadiriwa na kuyazungumza katika leo katika aya hizi mbili, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa, na muambie maneno mazuri, muambie maneno ya kuwashajiisha, usiwaambie maneno ambayo kwamba yatakuwa fanya wanyonge. Wewe babako mathalan ni yatima, wewe babako hapa ametuatia janga sisi. Mtoto ambiwa, mtoto mdogo, wewe babako ametuatia janga sisi hapa nyumbani. Mtoto husikii, mtoto ni hivi, mtoto ni hivi. Mtoto ahisi kwamba mimi wazee wangu hawako. Makosa makubwa. Lazima tuzungumze nao kwa uzuri, tuzungumze nao kwa upole, maneno tena ya kuwashajiisha kwamba lao mkifanya vizuri, ukifanya hivi, babako amewata mali mazuri, mali mengi, magari na nini na nini, inshallah na wewe utakuja kuzipata hizi, lakini kuwa mtoto mzuri, mshajiishe ili aone kwamba mimi kusuluhika kwangu na kuongozeka kwangu natija yake itakuwa 1, 2, 3. Yote haya ni kuwakuza na kuwaangalia watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waliokwenda mbele za haki na mama yetu yuko hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akundulie kabri zao, ajili kabri zao ziwe rawdhatun min riyadil janna insha Allah Ta'ala. Wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape shifaa ajilan ghaira ajil insha Allah Ta'ala. Mwenye matatizo yake insha Allah Mwenyezi Mungu amsahilishie, na kila mwenye nia yake, madamu tuko msikitini baina al-maghrib wal isha, wakati mtukufu, kila mmoja atie nia yake kwa baraka ya Fatiha ambayo kwamba tutaisoma kabla al-adhan. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtatulie mambo yake. Wale na mitihani ya maskuli Mwenyezi Mungu awajalie min alfaizin. Wenye mitihani ya kimaisha Mwenyezi Mungu awajalie min alfaizin. Wenye mazito yao yasahilishiwe inshallah. Wenye wagonjwa wao Mwenyezi Mungu awape shifa ajil inshallah. Waliokwenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu na nia zitie inshallah taala. Wa nakhtim biha wa ila hadrati an-nabi sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها سنة في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها سنة في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها سنة في الجنة. صلى الله عليه وسلم.
الله أكبر الله.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.